Asubuhi tu ya leo mida kama ya saa 3 kasoro dakika 5 kumekuwa na habari ambazo zimeweza kuchipuka kwamba aliyekuwa waziri Hassan Wario na yule alikuwa mwenyekiti wa kamati ya Olimpiki kwamba waliweza kujisalimisha na baadaye kuweza kukamatwa. Na mwenzetu Enoch Kolia amekuwa ameweza kulifuatilia swala kuanzia mida hii ya asubuhi. Enoch Kolia, sasa hivi hali ikoje na kipi ambacho kimeweza kujitokeza baada ya wao kuweza kuwa chini ya maafisa wa usalama?
Naam, asante sana Rashid. Bila shaka ni makao makuu ya DCI ulivyosema. Hapa hali imekuwa hivi, lakini shughuli ndani ya makao haya, shughuli zimekuwa chungu nzima, hasa kumbuka kwamba ulivyosema Kipchoge Keino pamoja na Hassan Wario wako humo ndani na wanahojiwa na wapelelezi wa DCI kuhusiana na sakata ya mamilioni ya pesa. Ni shughuli ambayo ilianza mapema sana. Kumbuka kwamba tuliweza kuarifiwa kwamba Hassan Wario alijiwasilisha hapa katika makao ya DCI mwendo wa saa 12:30 asubuhi. Naye Kipchoge Keino aliwasili muda mfupi baadaye na wakaweza kufika hapa katika makao makuu ya DCI, na hivi sasa kinachojiri ni kwamba wanasailiwa ama wanahojiwa na maafisa wa upelelezi wa DCI kuweza kubaini mbivu, kuweza kubaini yaliyojiri hasa baada ya sakata hiyo ya ubadhirifu wa pesa wa shilingi milioni 55 wakati wa michezo ya Olimpiki ilipokuwa ikiandaliwa nchini Rio. Kumbuka kwamba wawili hao walikuwa wakuu. Mmoja alikuwa mkuu wa kamati ya kupanga ama kamati ya Olimpiki nchini NOC, na mwingine alikuwa waziri wa michezo Hassan Wario. Sasa wanasemekana kwamba walitumia vibaya afisi zao na kuweza kufanya matendo ama vitendo ambavyo vilisababisha kupotea kwa shilingi milioni 55. Kumbuka kuna wengine ambao tayari washahojiwa na DCI na walifika mahakamani siku ya Jumanne. Wanne hawa ambao walitarajiwa kufika hapa leo walikosa kuhudhuria kikao cha mahakama siku hiyo ya Jumanne, na ndivyo mahakama ikaamuru kwamba waweze kufika hapa na kesho waweze kufika mahakamani. Hii leo ni watatu washawasili. Kipchoge Keino nilivyosema hapo awali, Hassan Wario pia ameshawasili, na pia Patrick Kimanthi ambaye ni afisa wa NOC yuko humo ndani, wanahojiwa kuhusiana na sakata hiyo. Kupa tu kwa ufupi ni kwamba Hassan Wario wakati ambapo alikuwa waziri, inasemekana kwamba alitumia mamlaka vibaya, na wakati ambapo waliweza kupeleka ujumbe wa Kenya walioenda kuwakilisha taifa wakati wa michezo ya Olimpiki nchini Brazil, kuna vitendo ambavyo walifanya ambavyo vinakiuka kukiuka sheria zinazoambatana na utumizi wa pesa za umma, utumizi wa fedha ambazo zinastahili kunufaisha ama kunufaisha Wakenya. Na hilo lilikuwa swala ambalo bila shaka DCI wanasema kwamba lazima hatua za kisheria zichukuliwe, na ndio maana wameweza kuwafungulia mashtaka maafisa 7 waliokuwa katika wizara ya michezo na walihusika hasa katika sakata hiyo ya mamilioni ya pesa. Kukumbusha tu ni kwamba mtu ambaye bado hajafika hapa na anatarajiwa kufika anajulikana kama Haron Komen. Hakuwa mahakamani siku ya Jumanne, na hivyo basi kufuatia amri ya mahakama ilitarajiwa afike hapa na pia kuandikisha taarifa kwa maafisa wa DCI, na kufikia sasa hatujapata habari yoyote kuhusiana na aliko, iwapo yuko hapa ndani ama yuko nje, lakini wale ambao wako langoni hapa wanasema kwamba hawajamuona yeye. Watu ambao wameweza kuwasili tu hapo ni wale watatu ambao nimetaja. Rashid.